Ona vizuri,
Face media, face huko Kabiru. Face huko straight.
mimi ni Rosti Kabiro na vile mnajua vizuri mimi ni mtu wa one term. Mimi sikuzaliwa mtu wa ugomvi, sikuzaliwa mtu wa mkabila, sijazaliwa mtu wa kelele. Mimi ni mtu wa one term, lakini nimeona vile mambo ya Nyanza inachemuka polepole. Kuna pahali nilisoma primary, I think lower class in geography. The higher you go, the cooler it becomes. Wakati serikali walianza kutumia tear gas na bunduki, walianza kwa Wajaluo, ilienda polepole polepole, tukazoea hadi ilifika wakati yenye kama hakuna tear gas hatuna amani. Saa hii sisi watu walinda wananchi, sisi tuko watu wa one term. Sisi ni watu wa one term, tunapinga Ruto. Badala watu wache tuuse sera yetu, wanatulazimisha tuuse Ruto. Wameleta mawe na goon. The more wanatuletea mawe na goon, ndio the more tunasoma hiyo style yao. Hii mambo ya goon itakuja kuwaka. Saa hiyo Orengo ameingia Homa Bay, akaletewa goon, wakapata Orengo ni goon. Ukileta masomo, Orengo hako na masomo. Ukileta goon, Orengo hako na goon. Ukileta sheria, anakuwa na sheria, na tuko na yeye. Leo maguni ya Wanga wamekimbizwa kimbizi Kisumu, wameenda ile hujawahi ona, na Kenya ni yetu. Tukitoka Busia tunakuja Homa Bay, tunakujia au maguni. Hakuna guni mwenye alizaliwa na umbwa, kila guni alizaliwa na mwanamke kama sisi. Tuko tayari kuradana na hao maguni. Asanteni sana.
Journalist na mimi ni aspirant ona UDA ticket kule Gembe. Mimi ni mtu wa Homa Bay na mimi ni two term damu mpaka kwa kitanda. Mimi acha niongelee jamii yangu sasa. Kaunti yangu, kaunti 043. Homa Bay County. Homa Bay County, sisi muliona mahali penye tuko na peace inaitwa Suba North Constituency, ambayo sasa sisi tunaongozwa na mwanamke sababu mwanamke mwenye ambaye anafahamika kama Millie Odhiambo Mabona, bad girl. Uliona kuna opponent wake, lakini wanaimba tu nyimbo ya SDA, alafu ndio sasa wanafanya nini? Wanalunyana wenyewe kwa wenyewe. So hiyo ndio kitu tunataka sisi kama watu wa Homa Bay, hatupangwingwi, na sisi ndio tunajulikana kwamba tunakwanga block, na sisi tunakwanga Tharaka Nithi wa Luo Nyanza. Kama hujaijua, sisi ndio tunakwanga Tharaka Nithi wa Luo Nyanza. Sisi tukisema ni left ni left, na sasa hivi tushasema ni Dr. William Samoei Ruto, na hakuna mtu atakuja na confusion, not even anybody else. Saa hizi mtu mwenye anaweza tuambia direction, mtu mwenye anaweza tupia tu direction peke yake ni the late Raila Amolo Odinga. Akifufuka hivi ndio tunamfuata, lakini saa hizi sisi tunafuata mahali pe tuliachwa, na sisi hatuwezi saliti Raila Amolo Odinga because Raila alikuwa mjinga. Raila alikuwa professor of politics, na akikwambia kuja hapa anajua kwa nini amekwambia hivyo. Na mimi mwenye niliahidi William Samoei Ruto, I will deliver votes. Si mchezo na si uongo, niko na vote. Saizi as we speak in Homa Bay tuko 1.3 saizi. Na saizi hata as we speak ukigoogle hapo utapata Raymond Omolo's team iko kwa ground. My team iko kwa ground. Saizi tulikuwa Suba South na tutakuwa tena Ndhiwa next week. My friend, sisi ndio Tharaka Nithi na mtajua kwa mbwa ni nje. Sisi tunamwaga kura block, tunamwaga kura na sisi ndio Tharaka Nithi wa Luo Nyanza. Yes, sisi hata watu wa Siaya wanajuanga sisi ndio tunamwaganga kura yote mpaka huu my best friend Kothogo Pesa ambayo saa hizi leo ana celebrate birthday yake. Nani?
Alolo wanabunge, ni asanti sana, pointi wewe. Asante sana wanabunge, kumekuwa na magundi kihistoria, manake venye amesema na muunga mkono, manake Orengo aliunga baba tangu Alikuwa lawyer wake since 1997. Wewe mwenyewe ulikuwa ushago huko nakuja hapa kungekengeke hapa. Mkitoka huko ushago unakuja ngekengeke hapa. Unaenda kwa mada direct. Watu wamekuwa wakichaguana na wanachagua kura na wanachagua kiongozi wao. Wanachagua kiongozi yao. Wakisii walifanya mbaya, kufanya hiyo mambo, lakini hii jambo inakuja hapa mbele.
Salimia watu wa media.
Wakikuyu wameweka macho yao ni kali kali, wanasema ni one term, lakini si mimi. Kali kama nguruwe hii, lakini si mimi. Ni muhimu, ni muhimu sana, manake tuko kwa ground. Wakina Orengo, msitusi wakina Orengo. Ukisimama hapa usitusi wakina Orengo, juu wako na akili hata kukushinda. Tangu uzaliwe, ye mwenyewe alikuwa lawyer ya baba, alikuwa lawyer ya baba. Tafadhalini, mtu kama kuna mtu nilisikia ati babu wewe asikia hapa. Ye ni nani? Ye ni nani? Okay.
Salimia watu wa media.
Salimia babu, salimia babu.
Okay, nataka kusalimia aliye Sanjo. Do. Do. Bado ile ile utapewa. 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 Utapewa.
Salimia watu wa media.
Ah, na wale Deep Media ni wale ngoja.
Ngoja, anasalimia watu wa media, salimia Dave.
Deep Media, Mtembei na kadhalika.
Salimia Mtembei. Salimia
Asanteni sana.
TikTok account.
TikTok account, nyinyi kwanza mleteangi pesa, lakini leo nitakuwa na nyinyi kwa kesi.
Salimia Nywele Sauce.
Tolbaga nywele sauce.
Salimia Omosh 1 hour. Omosh.
Okay. Okay. Ni muhimu tupendaneni.
Ah, ingia kwa mada, ingia kwa mada.
Speaker, ali ndugu yako ako Nairobi unangoja ajenge ndio ujenge.
Oya. Oya.
Usiku wa manane.
Ah, mimi sijakunywa, mkunywa chai.
Wewe nani wachana usiku wa manane ongea.
Yoi.
Speaker, ndugu yako ako Nairobi.
Ukweli lazima isemwe.